Mpaka sasa jumla ya ng'ombe 21 na mbuzi nane wanadaiwa kufa kwa kunywa maji yenye sumu mwaka jana, na mwaka huu ng'ombe mmoja amekufa mnamo Machi 4.
Mifugo yetu iliishamalizika. Mwaka jana mgozi wa Kasiko uliua ng'ombe zetu 12, wengine walilipwa, wengine hawakulipwa. Mgodi huu nao wa kwa Mazuri nao uliua ng'ombe, aliko wenyewe walilipa.
Wakina mama wamelazimika kutembea umbali wa kilomita 8 kutafuta maji baada ya vyanzo vyao kuingia maji yenye kemikali ya sumu.
Amejenga hapo yeye yuko mlimani, sisi tuko kwenye mteremko kisima chetu. Sumu yote inakuja kwenye kisima. Kero yetu ni maji ya kunywa.
Haya maji tunafuata mbali kabisa, kilomita 8 kabisa kuyafuata hayo maji. Tutakuwa na hali gani?
Kikubwa wanachohitaji ni fidia ya ng'ombe mmoja aliyekufa kwa kunywa sumu, watengenezewe visima, ikishindikana wananchi wahame au migodi ihamishwe karibu na mazingira ya watu.
Hiyo tunaomba serikali sasa ilione hili. Tunazungushwa tu, tunazungushwa tu, mara wanakuja wa nani wa mazingira, lakini mazingira huyu hakuweza kutusaidia chochote, kwa sababu alisema kwamba maji hakuna sumu humu, kunyweni maji. Kweli maji ya hivi unaweza ukanywa? Ng'ombe mfugo unaweza kumweka kwenye maji ya hivi?
Nimefika katika mgodi wa Buziba na kuambiwa kuwa mkurugenzi Richard Kasubi hayupo, na nilipompigia simu amedai hayupo na hakuna anayeweza kuzungumza suala hili zaidi yake.
Sija nielewe basi, nielewe sister, nimekwambia hakuna yeyote anayeweza kuongea kwa niaba tofauti na mimi. Nimekwambia kesho kutwa ndio naweza kuja huko. Kesho kutwa kama ni appointment ya kesho kutwa, njoo kesho kutwa.
Ofisi ya Mazingira na Madini imefika katika mgodi wa Buziba na kugundua baadhi ya taratibu hazijafuata za kimazingira, ikiwemo kutojengea mtaro wa kuzuia maji yenye sumu yasipenye nje ya mgodi.
Atalipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kutokana na sheria namba 124 ambayo inaeleza kwamba mchenjuaji, mtu yeyote ambaye anafanya shughuli za uchenjuaji kama atakosea masharti, sharti la kwanza atalipa faini ya shilingi milioni 1 ambayo ataiweka kwenye akaunti, lakini pia atalazimika alipe fidia ya yule ng'ombe aliyefariki kwa kumlipa ndugu Celestine Mlela ili aweze kupata haki inayostahili.
Mgodi umefungwa hadi hapo utakapotimiza masharti yaliyopewa kama kuchimba bwawa la kuhifadhi maji yote ya mvua na yatokanayo na shughuli zote za mradi ili yasitoke nje ya eneo la kazi.